Get the whole story. KTN News. Get the whole story.
1, 2, 3, 4, 5.
Naam, karibu tena mtazamaji, ni Kivumbi 2022. Natumai umekuwa ukifuatilia kipindi hiki tangu tulipoanza mwendo wa saa 12. Binafsi tunakuuliza, uliridhika na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumuidhinisha Raila Odinga kumrithi baada ya kuondoka mamlakani? Uliridhika na hatua hiyo na unadhani hatua ya rais kumuidhinisha kinara ODM Raila Odinga inamweka katika nafasi itakayomwezesha kuingia Ikulu? Unadhani hatua ya rais kumuidhinisha Raila kuwa mrithi wake inamwongezea uwezekano wa ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9? Tutumie kauli zako, muda usio kwa mrefu tutakuwa tukizisoma. Namuona mwenyekiti wetu wa tume ya uchaguzi Bahaji leo yuko katika maeneo ya Ngong. Wakazi wa Ngong wanasemaje, Bahaji?
Wanasema hivi ya kwamba eti kumpa anayekupa anayekujali si kutupa, ndipo baadhi yao wamesema hivi, lakini kwanza tuanze kusikia kauli zao kabla kura. Kura tumekusanya vituo viwili na bado kituo kimoja hivi sasa. Rafiki yangu niambie mambo vipi?
190 ndio.
Usishike mic.
Salama salama salama.
Niambie maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kulingana na kusema kama kawaida walivyosema wahenga, asiyesikia la mguu vunjika guu. Kwa hivyo tuseme Uhuru Kenyatta anapotuambia pale tunaelekea, tusiposikiza maneno yake tutafunjika guu baadaye.
Haya.
Asanteni, shukrani.
Haya. Wako wapi wale kina dada? Njoo hapa, njoo hapa. Haya dadangu, vipi maoni yako ni wapi? Umesupport Uhuru kumwendorse Raila?
Kabisa,
Tuambie sababu.
ili watengeneze uchumi wa Kenya.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Sawa Monica. Twende kwa wenzake hapa. Kuna mama mmoja pia hapa naye.
Mama nani unaenda wapi Mama Mwangi?
Haya, habari yako mama?
Mzuri kabisa,
Uko salama? Huu uamuzi wa Uhuru Kenyatta kusema baba tosha, wewe uliridhishwa nao?
iko sawa.
Tuambie kwa nini?
Wacha tuone kama ataleta mabadiliko.
Na mama yetu hapa na yeye, jina lako?
Eh? Naitwa Hana.
Unaitwa?
Hana.
Hebu niambie hii maneno umeionaje hii?
Iko salama.
Unaona Uhuru angeacha watu wapambane, asingejitokeza kutangaza msimamo, ama iko sawa vovote?
Iko sawa hivyo venye yako.
Na unaitwa nani mama?
Oh, mi naitwa Pauline Karanja. Ningeona Uhuru angeacha watu wababane, age support mtu yoyote. Aende home apumzike, aachilie watu wajichagulie wenyewe.
Haya, kuja na wewe. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Niambie maoni yako.
Naonelea baba aingie kwa sababu anaweza leta mabadiliko.
Hebu rudia.
Nasema baba tunamchague tuone mabadiliko. Tunatarajia mabadiliko kutoka kwake.
Haya.
Asante.
Wenzetu kuna wale majamaa wanaume pia tumewatoa. Yuko wapi naye? Wewe unasemaje?
Mi nasema Uhuru akae kando, aache Raila na nani wapambane, ndio tu nini, wananchi hatujui mahali tuko juu. Sasa Uhuru ameingililia sana na chakula imepanda.
Njoo, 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 njoo. Wanaume wako wapi wanaume? Wewe ni aje bwana? Mambo vipi?
Poa sana.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema nini alifanya vibaya kumwendorse Raila. Yeah.
Angefanyaje?
Angaja tu nini wanaume wapambane kwa kiwanja.
Okay.
Yeah.
Haya sawa. Haya, huyu hapo naye.
Huyo mmoja hapa.
Na wewe unasemaje?
Mimi nasema Uhuru angefanya hivi, angeacha tu tuchague mwenye tunataka, aache kutupointia mtu mwenye tutachagua. Mimi pangu naona tuchague tu Ruto. Ruto akotosha.
Haya. Kuna mwingine yoyote ama tuingie kwenye kura?
Sisi tunataka kuchagua baba. Sisi ni wambaba ndamu. Na mimi ni Mkamba.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Irene.
Watinda ta Irene, watinda ta.
Watinda nesa. Tunachagua Raila.
Tunaanguka na yeye. Huyo anapita kabisa.
Munaanguka na yeye kwenye shimo, kwenye mtaro.
Kabisa. Kwenye mtaro kila mahali. Baba tosha.
Sasa tupige kura. Njoo, njoo hapa. Simama hapa na wewe kijana kuja hapa. Nishikie, shikie mic. Tunahesabu kura, Wakenya wote wakishuhudia, sio? Je, muliridhishwa na Uhuru Kenyatta kumwendorse ama kusema baba tosha? Ndio ama la? Haya, tulia, tulia. Haya, wewe mama shika. Tulia. Kura za no, shika hii ni no.
President wetu uchumi.
We shika yes. Haya, mama shika no. Shika hiyo yes.
No.
Haya, hii ni no.
Huyu ni wa nini?
Hiyo no, shika.
Huyu atatupa huyu.
Yes.
Akitupa sasa tu nini?
Ngoja, ngoja. Hiyo ni Haya, ngoja, hii ni haya, twende.
No. No ziingie huko.
Hiyo ni yes.
No.
Haya, hii ni no.
No, zikuja huku.
Hii ni yes.
No.
Hii ni yeah. Haya, ngoja wewe, hii ni
No, no.
taratibu baba. Hii hapa ni shika.
Yes.
Hii ni haya leo, na hii ni
No. No.
No.
haya, imesema Tharaka Nithi. Sasa leo kwanza napenda kuwapongeza, hakuna kura hata moja imeharibika. Kwa hivyo tuanze na no, tuanze na no. Lete tuhesabu, nitakushikia tuhesabu.
Wacha hesabuliwe.
Tunahesabu sote wananchi, sawa? Hiyo ni
Moja.
hapo. Sauti jamani, hapo. Hapo. Oho. Hiyo. Hapo.
7, 8, 9, 10.
Kwa hivyo wale wamesema no ni 11. Haya, tuhesabu wewe, tuhesabu hapa. Haya, yes, twende. Twende yes. 1 4 5 6 7.
Aenda ushago.
No ni ngapi? No ni 11. Na hii ni 7. Haya, kwa hivyo tulieni, tulieni, tulieni. Tumeuliza Zubeida dadangu kipenzi kutoka Bulbul hapa, wanawakilisha Kenya kura yao ya maoni, na wale ambao wamesema hawaungi mkono rais kumwendoza ama kutaja baba tosha ni kura 11, na wale ambao wamesema kwamba wameunga mkono ni kura ngapi?
7.
Kwa hivyo katika yes na no, nani ameshinda?
No.
Kwa hivyo mumeunga mkono ama hamkuunga mkono? Mumeunga.
Hatuungi.
Haya basi, na ndivyo mambo yalivyo kutoka hapa, wakiwa wengi wao wamesema no, yaani kwamba angekaa kando. Sina la ziada. Naitwa Ahmed Bahajj, kipindi ni Kivumbi 2022 kutoka Bulbul Ngong. Narudi kwako studio, Zubeida.
Naam, shukran sana kakangu kipenzi, mwenyekiti wetu wa kura ya uchaguzi. Yeye husema hakuna wizi, hakuna udanganyifu. Kura ambayo inaonekana hadharani, unajionea wenyeji wakipiga kura. Namwona Mili amecheka sana. Nini kinakufurahisha?
Kwa sababu ukiangalia hata wananchi walikuwa nakaa confused kidogo. Hajui kwa uhakika wanasema yes nini ama no nini.
Hawana. Naam, ni Milly Lwanga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Vile vile tuko naye Joseph Simeha ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na mpanga mikakati ya vyama vya kisiasa akiwa katika afisi zetu zilizoko Kisumu. Na vile vile tuko naye Amin Mwidau ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa akiungana nasi kutoka Toronto, Canada. Na labda nianze nawe Mwidau, umeona kura kule katika eneo la Ngong. Wenyeji wanasema rais aachane na sisi tujiamulie wenyewe. Mili amesema hapo kidogo wamechanganyikiwa, hawajui kama wanaunga au wanapinga, haswa tunapoelekea katika kivumbi cha mwaka 2022. Hiyo hali ambayo imeshuhudiwa katika eneo la Ngong inaashiria nini? Na kwa wale ambao ni waniaji, tuseme Raila Odinga na William Ruto, inasemaje kwao?
Asante Zubeda. Nafikiri katika kitu muhimu katika kura ni registered voters na wale wenye kujitokeza kupiga kura. Mara nyingi sana makundi ya vijana na wale wenye kupiga vurugu nyingi sana siku ya kupiga kura hawajitokezi. Kwa hiyo kitu muhimu kwa mgombea yoyote ni kuhakikisha kwamba wale watu wake wenye kumuunga mkono kwa dhati wamejitokeza siku ya kupiga kura. Kwa hiyo kuna ile base yako ndo kitu muhimu, ndo turnout ndo kitu muhimu zaidi. Sasa sehemu kama zile za Ngong, sehemu kama za Nairobi, sehemu kama zile za Mombasa, hizi ni urban centers ambazo kwamba ufuasi wake wageuka kutokana na maslahi maalumu ya wale wananchi wenyewe, lakini si makabila. Lakini kuna sehemu zile ambazo ni kubwa, kama vile tuseme tukiangalia kama Nyanza, pengine Nyanza ile katika ile proper Nyanza ile Luo Nyanza ile ni kapu zima ambalo litakwenda kwa Raila. Tukiangalia ile proper Rift Valley ile, ile ni kapu zima ambalo litakwenda kwa William Ruto. Sasa kuna hizi sehemu zingine ambazo ni swing areas, hizi counties kama zile za pengine naweza nikasema kwa kura hii ya mwaka huu itakuwa ni sehemu kama vile Meru, itakuwa ni sehemu kama Embu, itakuwa ni sehemu kama Mlima wa Kenya, itakuwa kama vile Eastern Kenya. Kwa hiyo na ningeweza kusawazisha neno alilosema ndugu yangu Shemekha mwanzo kwamba vigogo wa zile sehemu hawahusiki na kuchagua kuelekeza nani ambaye atakayechaguliwa. Japokuwa Raila alikuwa akipata kura moja za moja kwa moja katika sehemu kama vile Western Kenya na sehemu kama vile za Pwani, lakini ile kupata kura kwake yatokana na wale wafuasi wa diaspora ya Nyanza iliyoko katika Pwani, kwa sababu kulikuwa na pote kubwa sana la Nyanza ambayo liko sehemu kama Mombasa. Kwa hiyo amepata ushabiki ya wa vigogo wa pale local ambao kwamba walikuwa wanataka ufuasi wake wa lile pote la Nyanza. Kwa hiyo ufuasi wake pia umetokana na lile pote ambayo yeye mwenyewe alikuwa analipeleka kutokana na diaspora ya Nyanza. Katika Western Kenya historia yake, kura zake zimegawanyika wakati mwingi sana. Ni wakati mmoja peke yake ambapo kwamba kapu lote la kura lilipigwa kwa kipigo kimoja, na huo ni wakati wa marehemu Michael Kijana Wamalwa alipokuwa ndio vice president wa Rais Kibaki. Pale ndio pote lote lile la Western Kenya likaingia kwenye mfuko wa Rais Kibaki. Lakini wakati mwingine wote mapote yao ya kura wanayagawanya kutokana na maslahi yao, na maslahi ukiangalia safari hii yamegawanyika sana. Kuna vikundi kama vile vinavyoongozwa na kijana na Eugene Wamalwa, kuna vikundi vinavyoongozwa na wakina Wetangula na pamoja na Musalia ambao wako sehemu nyingine, na kuna vikundi ambao vinaongozwa na kiongozi kama vile Oparanya. Kwa hiyo hawa si watu ambao kwamba tunaweza tukawachukulia for granted. Ni watu ambao kwamba wana ufuasi, pengine ufuasi wao utakuwa localized na ni si pote zima, lakini hilo ndo kapu ambalo kwamba ni muhimu kwa hawa wenye kugombea wote wawili, ikiwemo naibu wa rais Ruto na ikiwemo aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ni kwamba lazima wahakikishe kwamba ufuasi wao umejitokeza. Lakini wakisikiza haya maneno yanayozungumzwa Ngong na sehemu nyingine na kwenye mitandao, pesa za the currency of political discussions ni vote, yani zile pesa za mazungumzo ya kisiasa ni kura. Kwa hiyo wale watakojitokeza siku ya kupiga kura ndio lazima wawe ndio muhimu na ndio wenye kuwafikiria zaidi.
Naam, shukran sana Amin. Nikija kwako, haswa ni mkakati upi ambao unadhani utaweza kufaulisha zile harakati za Ruto kwa mfano au Raila, hasa baada ya hiyo endorsement ambayo ilifanywa mwishoni mwa juma na Rais Uhuru Kenyatta? Na unadhani kama vyama tuseme kwa mfano Jubilee au ODM wangekuwa wamejipanga tangu awali, wakaamua huyu sasa ndiye tutasukuma kabisa awe ni mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta, badala ya kuja kuona migawanyiko, sijui tuunge nani, muungano wa huyu na huyu. Haya tunayoyashuhudia unadhani tungeyaepuka? Ingejulikana Jubilee wanasimama na huyu tangu mwanzo, ODM wanasimama na huyu tangu mwanzo, pasina kusubiri hadi wakati ambapo rais atamuidhinisha mrithi wake.
Unajua wanasema kwa kimombo kwamba a day can be very long in politics. Ingekuwa wangesema kitambo sana, labda wangepatia watu au rivals wengine nafasi kubwa sana ya kuweza kuleta porojo kuhusu mtu fulani na kuweza kutafuta na kutafuta machafu chafu kuhusu huyo mtu, alafu watoe na wananchi wamchukie.
Naam. Naam.
Lakini unajua kwa sasa hivi labda kila mtu yuko tight on the race, inapatia watu ile hawana ile nafasi kubwa sana ya kwenda kuanza kuchunguza mtu, kwa sababu watu wanatafuta votes vile mwenzangu amesema pale.
Naam.
Lakini kitu moja ningependa kusema ni kwamba nafikiri ni mzuri tufanye fact check, kwa sababu watu huwa wanasema kwamba Western Region Wamekuwa divided in votes, lakini ukiangalia the last elections tangu tuanze kuwa na multi-party elections, presidential vote ya Western imekuwa largely one block. Mali utapata kuna split of votes, ni kama Western na Kisii Nyanza, utapata pale katika wajumbe MCAs utapata kuna mix, kuna ile mchanganyiko. Lakini pale kwa presidential utaona leaning itakuwa normally ni one side kama wamedecide. Other than I think ni 1992 peke yake ndio walikuwa split, ama I can't remember the year peke yake ambaye saizi kuji clearly to mind. So it is important watu wakumbuke hivyo kusema kwamba pale Western Bloc, nafikiri kile muhimu tungekuwa tunauliza ni kwamba nini imekuwa ikifanya Western Bloc ama ile former Western Province wawe wana lean towards one side, na ni nini itafanya wa change kama wata change wakati huu. Ukiangalia pale Coast pia walikuwa na lean largely on one side. Hata utaona in some of those coast counties majority party imekuwa sana sana ni ODM, hata imeshinda ukiangalia pale Nyanza kwa mfano. So ukisema ni nini haswa itafanya wa change saizi, kama wata change, ndio hiyo itatusaidia kufanya analysis ya kujua kweli kama kuna kazi fulani inatakikana Ruto afanye ama kazi fulani inatakikana Raila afanye.
Na Simekha, nije kwako kuambatana na swala hili, kwa sababu kinachojitokeza sana hasa baada ya rais kumuidhinisha Raila Odinga ni historia. Wengi wakitafsiri kwa kusema si kwamba rais alitaka sana kumuidhinisha Raila Odinga, bali ni ile inaonekana kama kurudisha mkono. Tukiangalia historia nyakati za Jaramogi na hayati Jomo Kenyatta, wengi wanasema ni kama anarejesha mkono. Na bado katika swala hili inajitokeza hali ya kwani uongozi wa Kenya utakuwa ni umejikita katika familia, familia fulani lazima iongoze, familia fulani ni lazima iongoze. Tunapoangalia kinyang'anyiro hiki kinaposhika moto, namna kinavyoshika moto kabla ya uchaguzi mkuu, Raila Odinga anaweza kujinasua vipi katika hiyo dhana, hiyo picha ambayo inajitokeza baada ya yeye kuidhinishwa, ili labda aweze kufaulu? Na Ruto naye kwa upande mwingine anastahili kufanya nini pia?
Asante sana Zubeda. Mwanzo katika siasa hamna madeni ya kisiasa eti kwa familia, huwa tu ni maslahi. Kama ukisikia watu wakisema eti familia hii au mtu fulani ana deni la yule ama yule mwingine, huwa ni maslahi yanazungumziwa. Wameshapima, wamezungumza, wameona ya kwamba nikijiunga nao ama nikikuunga mkono utajali maslahi yangu na wendani wangu wao walio karibu na mimi, lakini sio eti moja kwa moja tu eti kusema kwamba ni deni la familia. Lakini sasa kuna dhana, kuna perception ndiyo imetokea hivi kwamba kuna familia fulani ambazo zimekuwa familia za kibabe, zina ubabe wa kisiasa, ndio zinataka kutawala Kenya, na hili haswa limedhihirika, hata kama ni perception, lakini ni kama limefanya kama kudhihirika kwa sababu ya wale mababe matajiri wa kutoka Central Kenya, wale mababe wenye pesa nyingi kuonekana ndio wanasukuma sana Mheshimiwa Raila Odinga kuonekana ni candidate wao, wala sio candidate wa wananchi wa kawaida wa Central wale kati mwa Kenya. Yale yanatia watu hofu, ya watu wengi hofu ya kwamba huyu hata akiwa rais, mheshimiwa tunavyomheshimu, hatakuwa rais wetu, atakuwa rais wa wale wachache ambao hivi kwamba wameidhinisha ili achunge maslahi yao. Kwa sasa hivi ni vigumu Mheshimiwa Raila Odinga kujinasua. Nafikiri it's too late, imekwenda mbali kabisa, ikafika mahali ambapo Uhuru Kenyatta ameidhinisha waziwazi, wala hakufanya vile Mheshimiwa Mwai Kibaki alifanya. Mheshimiwa Mwai Kibaki nafikiri mpango wake ulipoonekana kutibuka kwamba watu walio karibu naye walitaka, au kulikuwa na dhana walitaka Musalia Mudavadi, mambo ya madimo na kadhalika akatokea, walifanya kwa ujasiri, kwa ujanja kuunga Uhuru Kenyatta mkono, kwa kurudisha mkono, manake yeye Uhuru Kenyatta alikuwa amemuunga Kibaki mkono, lakini hawakufanya kwa kuonyesha wazi wazi, walifanya kwa ujanja wa kutoonyesha waziwazi, kwenda chini, kuonekana kana kwamba Mheshimiwa Mwai Kibaki rais hana interest yoyote, amewachia Wakenya wafanye, lakini anafanya hivyo, lakini vyombo vya dola vyamsukumia Uhuru Kenyatta na William Ruto wakati ule. Lakini sasa hivi Uhuru Kenyatta akajitokeza wazi wazi na kujionyesha anataka kusukuma hadi Raila Odinga apate uongozi huu. Hiyo ni tofauti Kubwa kati ya Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki, ambapo hivi kwamba mambo ya Mwai Kibaki yalifaulu kwa sababu ya ujasiri. Mwisho vile umeuliza afanya nini William Ruto, mimi nadhani mambo mawili. Jambo la kwanza shafanya, nafikiri yote ashafanya, lakini kwa kiwango kidogo, ila tu azidishe. Jambo la kwanza, kampeni zile ambazo hivi kwamba amefanya na kuendelea na kuendelea na kurudia na kurudia. Siasa ni kupersuade watu, siasa ni kushawishi watu wakashawishika, hata kama kutumia mbinu yoyote, lakini mradi wakashawishika ya kwamba unachowaambia ni cha stahili kufuatwa. Pili ni muungano wa kuleta, tuseme hivi kwamba credibility, manake kuna mambo fulani fulani ambayo kakuwa attacked huyu William Ruto, kaambiwa wewe hivi umizi wewe hivi, lakini akasema wacha nilete pamoja Wetangula na Musalia kwa sababu haswa ya credibility. Umeona imeanza kugeuza dhana, imeleta hasira kwa upande ule mwingine. Nikupe mfano tu mmoja kwa haraka. Sio kawaida Mheshimiwa Raila Odinga kujibu madai kutoka upande wa upinzani wake. Yeye mara nyingi ndio huwa ana set pace, lakini ukitizama mwezi mmoja uliopita amekuwa akilazimika kuweka kando message yake ya kisiasa ya campaign, anaanza kumjibu William Ruto na Weta na Mheshimiwa Mudavadi. So hawa ni kuendelea tu na kampeni zao wanavyofanya, kuendelea kutupatupa mawe na matope, hivyo kawaida ya kisiasa. Upande ule mwingine kulazimika wale kuwa distracted na kuendelea kushawishi wananchi. Watu waelewe sasa hivi sio governance, sasa hizi ni politics, ubabe tu wa kisiasa, political power struggle. Baada ya kupata atakayepata inshallah, hapo ndio governance itaanza. Manake watu wengine tena wana mix, wanafanya kuchanganya, wanadhani eti sasa hivi ni mambo ya governance, kwa hivyo principles nini. Hamna. Siasa na power struggles hazina principles isipokuwa kama zile Machiavellian. Hivyo ndio inafanyika sasa hivi.
Naam, shukrani sana. Namwona Mili anacheka, nitaja kwake muda usio mrefu aweze kutujibu kwa nini anacheka. Amin, tunapokaribia kufunga, Simeha ametaja sana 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 kujipanga huku kuidhinishwa kwa nani na fulani ni haswa ni kwa sababu ya maslahi. Ni maslahi gani? Tuseme Raila Odinga kwa mfano akipata, Rais Uhuru Kenyatta nini atafaidi kutoka kwake? Au asipopata, Ruto atafaidi nini kutoka katika zile karata za siasa zinazochezwa? Na haswa tunapoingia katika kuangalia sasa nani atakuwa makamu au naibu wa rais, watakao wachagua watabadilisha taswira ya siasa jinsi tunavyoiona sasa hivi. Kwa ufupi tu tunapokaribia kufunga.
Nafikiri maslahi hayo zaidi yatakuwa kwa mlima wa Kenya, kwa sababu katika mlima wa Kenya ni watu ambao kwamba wamefaidika sana, na pia kuna wakati mwingine walipata hasara kubwa sana kutokana na maamuzi ama utawala wa kiserikali. Wakati wa Rais Kenyatta wa kwanza, wakati wa Rais Kibaki na wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, wamefaidika sana katika maendeleo na favors ambazo wamezipata kutokana na serikali. Wakati wa Rais Moi tuliona kwamba kulikuwa na wakati walikuwa wametengwa sana katika manufaa ya kiserikali. Kwa hiyo interest si yake yeye Uhuru binafsi, sidhani kwamba ana kitu maalum anachotaka yeye, lakini kitu ukiangalia katika zile strategy zao kwamba wao wamuunga mkono Raila, lakini hawakujiunga na chama cha Raila, wako vile vile na Jubilee. Na ukisikiza maneno ya majority leader Amos Kimunya asema wao sehemu zao watampigia rais kinara wa Azimio, lakini watampigia senator, women rep, governor, MP na MCA Jubilee. Hili linalokuambia ni kwamba wao wanataka kucontrol legislative agenda, hapo ndo interest yao ilipo. Na kwa hiyo kitu kitakachoamua interest na ilipo ni zile hofu walizonazo, ni kwamba asije akaingia mtu yeyote ambaye kwamba aweza akawadhuru. Naibu wa rais atakapotoka kwaweza kusaidia kuchangia kuleta ufuasi katika sehemu moja, lakini haitakuwa pia ni garantii ya kwamba huyo ndo atakayemvukisha mgombea kupata utawala katika hii kinyang'anyiro cha 2022.
Sana Amin, naomba nikukatize hapo Mili kwa kauli ya mwisho kufunga, haswa wanapoingia sasa katika kuamua ni nani atakuwa mgombea mwenza. Wengi wanasema ni lazima watafute Mlima Kenya ndio waweze kufaulu. Wengine wanasema lazima watafute magharibi ya Kenya ndiposa waweze kufaulu. Hasa wanapofikiria hatua inayokuja sasa ya kutafuta mgombea mwenza, unaweza kuwashauri nini?
Lazima waangalie numbers, kwa sababu lazima uwe na yule mtu ambaye akiwa running mate wako Watu wataona kwamba uko na numbers pale tayari.
Naam.
Tuliona ilifanya kazi 2013, ikafaulu tena 2017. Wakifuata hiyo njia labda itafaulu tena 2022.
Naam, Simekha, la mwisho, wewe unaweza kuwashauri vipi tunapoingia katika awamu nyingine na haswa ziara ya Naibu Rais William Ruto eneo la kule magharibi kwa kule Marekani itakuwa na faida gani katika siasa zake? Kwa ufupi sana naomba.
Sawa, nimesikia. Ziara ina faida, maanake kumekuwa na perception yeye kuwa hivi na vile, mambo ambayo hayatakikani, hayapendezi viongozi wa mataifa mengine, lakini haya yanaweza kumsaidia kuanza kuonyesha sura mpya tu, sura tofauti ya kwamba huyu anakubalika, hata kama ni perception nilivyosema hapo mwanzo. Halafu la mwisho ni washauri vipi? Bado tuko mbali sana na uchaguzi. Mambo ya siasa hubadilika hata katika muda wa wiki moja, juma moja, siku mbili tatu yabadilika. Bado tuko mbali sana, hamna haja sasa hivi mtu kudhani ya kwamba ati kuna guarantee mambo ambayo ya kwamba tunadhania hata tunapozungumza hapa ati yatafanyika ama yatatendeka hivyo hivyo, but tuko mbali.
Shukran sana Simekha. Mtazamaji, ni awamu ya kwanza ya Kivumbi 2022. Tumekuwa na wageni wetu Joseph Simekha ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na mpanga mikakati katika vyama vya siasa. Tumekuwa naye Milly Lwanga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kutoka Toronto. Tumekuwa naye Amin Mwidau. Pokea salamu kutoka kwa dadako kipenzi Maimuna Mwidau, amekuwa akikufuatilia tangu mwendo wa saa 12. Anasema anakupenda sana kakangu, nakupenda sana. Naam, asante sana kwa kuja katika studio zetu.
Asante.
Tumekuwa na wanahabari wenzangu Ahmed Bahajj ambaye ni mwenyekiti wetu wa kura ya uchaguzi, Suleiman Yeri anasema asante sana katika meza ya Kiswahili. Eric Latif anaingia muda usio kwa mrefu na wachanganuzi kudadavua zaidi swala hili. Vile vile atakuwa naye Ken Mijungu. Kutoka kwetu hatuna la ziada. Jina langu ni Zubeida Koome, endelea kutazama Kivumbi 2022. Usiku mwema.